Inakuja, wimbi linakuja, tsunami inakuja. Si chama bara kimekufa, chama bara kimekufa. Kuna maeneo Kwimba tumepitwa kwa kura 700. Tuna madiwani wanane, madiwani wanane. Kuna maeneo sisi tuna madiwani wengi zaidi kuliko CCM. Chama kimekufa. Ukienda kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tunaongoza kuliko chama kingine chochote zaidi ya CCM peke yake ndio ametupita. Cha pili ni CUF. Alafu anasema chama kimekufa bara, chama kimekufa bara. Baada ya uchaguzi waheshimiwa, chama kinajengwa kwenye bunge. Mwenzetu huyu tulimkabidhi uongozi wa kambi ya upinzani katika bunge, tulimkabidhi uongozi. Leo anaambiwa anapelekewa mambo, taarifa muhimu ambazo azisimamie yeye na wenzake wa CUF, badala yake akimpa Zitto na Slaa. Kwani nani kama kainua Chadema si Slaa na Zitto kwa michango yao kwenye bunge? Yeye Mheshimiwa Ahmad Rashid alikuwa mbunge miaka 10. Yeye alikuwa mbunge. Sasa mbona kawaachia watu wengine wapate maarufu kuliko yeye? Na sisi tukimwambia mbona unafanya hivi? Manake huyo. Sasa kama kuna mtu kakidhoofisha chama bara ni Hamad Rashid, ndio number 1. Sawa sawa, hakutumia madaraka yake kwenye bunge kukijenga chama chetu kabisa kabisa. Leo anasema mimi na program ya kwenda. Haya waheshimiwa wanachama, yote yashazungumzwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, mkakati mzima wa kujenga chama upande wa bara na upande wa Zanzibar. Ndio maana Baraza Kuu la Uongozi la Taifa likazindua programu nzima ya Zinduka, Zinduka Tanzania. Fezi ya mwanzo imekwisha, sasa tunajiandaa kwa fezi ya pili kwenda sehemu zote za Tanzania kabisa kabisa, zote kabisa kwenda. Chama sijui katiba yetu. Baraza Kuu lishaamua kwamba katika mkutano wa dharura utakaoitishwa 2013 wa chama, mkutano mkuu wa chama maalum utakuwa kufanya marekebisho makubwa ya katiba.